So happy. We are so happy. We are very, very, very so happy.
Kwamba dokta, hizo raha kakupa nani?
Simba fan. Hizi raha amenipatia Selemani Mwalimu Gomez, mmoja wa washambuliaji bora sana ambao tunao bara Afrika. Selemani Mwalimu Gomez, mmoja wa washambuliaji bora ambao wameweka historia ya kucheza World Cup. Tunaye kwenye World Cup ya vilabu, lakini tunaye hapa NBC Premier League akiwa mchezaji wa klabu ya Simba. Leo amewafundisha watu namna gani ya kufunga. Unajua, nilisoma kitabu cha Sir Alex Ferguson ambacho kinasema My Life kuhusiana na football dominance, kinazungumzia sanaa ya kufunga. Alizungumzia, kuna article moja imesema the process of scoring is an art. The process of scoring is an, kufunga ni sanaa ambayo with that art it's depending with the four article. Four article number one, we call it age. Age matter. Umri wa Selemani Mwalimu Gomez unampa advantage ya kufanya kila kitu kwenye box. Lakini article number 2, personal ability ya mchezaji, uwezo binafsi wa mchezaji Selemani Mwalimu Gomez mmeuona leo. Lakini tatu, confidence ya mchezaji with the ball, baada ya kupokea mpira ya pasi kutoka kwa Clatous Chota Chama, kapokea mpira akiwa kwenye boksi, amepokea mpira akiwa kwenye boksi, akipokea mpira akiwa kwenye boksi, kama hauna confidence ya kutosha, kama hauna confidence ya kutosha, kama hauna confidence ya kutosha, maana yake ule mpira huwezi kuscore. Hiyo ndio article ya tatu. Lakini article ya mwisho ambayo Ferguson kaizungumzia ni brain reaction and fastness reaction, maamuzi ya haraka ambayo inashirikisha ubongo, na ndio ambacho amefanya Selemani Mwalimu Gomez. Wow, yes, kafunga moja ya bonge moja ya goli leo. Leo ametoa darasa kwa washambuliaji wote Tanzania, wanapaswa kujifunza kwa Selemani Mwalimu on how to score.
Dr. Mo, bwana, taarifa zilitoka TFF wanasema shtaka lenu kuhusiana na Mohamed Damaro limetupiliwa mbali. Taarifa umezipata hizi?
Nimezipata, lakini sisi ya masuala ya mashtaka sisi sio vipaumbele vyetu. Sisi vipaumbele vyetu tushinde mechi, tuchukue ubingwa wa NBC Premier League, tumfunge Yanga, tufanye vizuri kimataifa. That's it.
Lakini mlipeleka hilo shtaka.
Babu, yakata kama tumepeleka ametokea, ameshatokea. That's football na ndio mashtaka yako hivyo. Sisi sio mahakama. We are not a court. We are a football club. Our main business is our main business is playing football.
Mnataka pointi za mezani.
Now we are happy because leo tumeshinda. Unaona?
Mnataka pointi za mezani.
Zipi?
Si kwamba Yanga wakate pointi.
Uwezo wetu sisi kama leo kufunga mechi kwa season 3 michezo zaidi ya mitatu tunashinda, unaelewa? Tunashinda kila uchwao, tunapata matokeo mazuri. Hilo ndio ambayo itatupa ushindi na ubingwa wa NBC Premier. Niliwaambia mwaka huu nyinyi kama Simba ichukue ubingwa mwaka huu nitawapa milioni moja moja waandishi wa habari wote nchi nzima.
Ah, dokta.
Hiyo ndio ahadi yangu kwenu. Kama hatuchukui ubingwa, kila chombo cha habari kije kuchukua milioni 1 kwangu. Na nisipo hapa mpaka nifungulie mashtaka.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, daktari, unataka kutuambia kwamba nyie mmeridhika na hayo majibu ambayo yametoka kwenye mamlaka?
Yaani sisi atoke asitoke, hatushughuliki navyo. Sisi tunazungumzia sisi matokeo uwanjani. Tumeshinda leo vizuri, tukapigania ubingwa. We are so happy. That's it.
Na tumesikia mnaenda kasi, dokta.
Masuala ya kesi sisi hatushughuliki nayo. Sisi sikiza kwambie, sisi raha yetu hapa ni kushinda mchezo tu, na baada ya hapa tunajiandaa na Azam Jumapili tushinde kama ambavyo tumeshinda leo. Hiyo ndio furaha ya kila mwana Simba. Au masuala ya kushindwa kesi sio mimi kwangu sio vipaumbele.
Kama mmeipokea kirahisi sana, daktari.
Kawaida, kawaida sana. Kawaida.
Kawaida dokta, mngeshinda singekuwa na ruka ruka saizi hapa.
Niruke nini? Yaani hivi vitu vya kawaida.
Nakujua dokta bwana.
Mimi nikimfunga Yanga, nikampasua Azam, mimi bingwa kaka. Ndio tukitegemea siku nikimfunga Yanga niletee mic, utaokota kinoma siku hiyo.
Umewazungumza Azam, mchezo ambao unafuata Azam walikupasua mchezo wa kwanza.
Sasa Jumapili tunakwenda kumuuliza Azam, hivi mimi na Libasse Gueye unanifungaje? Nina anset ya yule mchezaji ambaye ni ana uwezo mkubwa wa kuanticipate, mchezaji ana uwezo mkubwa wa kudribble, kumiliki mpira, kutumia inner half space, kutengeneza nafasi. Unawezaje kunifunga wewe Ibenge? Ninakwenda kumuuliza maswali magumu siku ya Jumapili. Waambia baada ya kushiba pilau la Pasaka, njooni Chamazi la Simba, mje muione Simba yenu namna ambavyo tunakwenda kumuuliza maswali magumu. Ibenge, kwa nini katufunga mchezo kwanza?
Lakini Ibenge huyo alimkazia Yanga.
Sasa unazungumzia Yanga, unazungumzia Simba. Mimi nazungumzia Simba yangu. Maswala ya Yanga yametoka wapi?
Wewe alikupasua ila Yanga akatoa naye sare.
Brother, ndio maana kwambia sijakataa. Kanifunga mchezo wa kwanza. Na mimi nakwenda kufunga mchezo wa pili Jumapili. Kama unabisha njoo.
Wewe kiburi kikubwa unapewa na Libasse na Ahoua.
Mimi na Libasse Gueye katikati, kushoto na Libasse Gueye, kulia na Anicet Ahoua, katikati na Clatous Chota Chama, mbele na mtu mmoja Selemani Mwalimu Gomez. Hapo hujamzungumzia Yusuf Kagoma kwenye kiungo cha katikati, hujamzungumzia man of the match wa leo Neo Maema. Unaweza hapo hujazungumzia Van Dijk, mchezaji bora wa muda wote kwenye eneo la kukaba, eneo la central defender. Hapo unazungumzia Rushine De Reuck, mchezaji ambaye sofa mpaka dakika ndio beki pekee ambaye ana man of the match, tuzo za mchezaji bora nyingi kuliko hata maforward wa nyuma mwiko. Uongo? Hujazungumzia Baba Esther Shomari Kapombe Shomi Zoe kwenye eneo la kulia. Kwa hiyo kimsingi we are happy na
Kaka, wewe.